Hayawani mapenzi alifanya niyachukie,
Unavyoshangaa kama ndo mara yako ya kwanza kuniona. Kumbe ukinacho ndio utulizo wa moyo wako.
Ni kweli shida ni jinsia. Unajua kuzaliwa mwanaume ni kazi sana, sio mchezo. Yaani nikuone mtoto mzuri kama wewe alafu nitulie.
Nakuona unavyotetemeka na kujishauri moyoni. Oh, mimi kwa upande wangu salama, sijui kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi mpenzi wangu katoka. Najihisi kama na dakika 15 tu mpaka atakaporudi.
mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tovishwa, ye peke ndo ajivue, ingawa maumivu lipo jibu, mzigo wenitue.
Kipenzi, kuna kitu nitamani kukwambia. Unajua mimi na wewe sote ni wanadamu, na mwanadamu yeyote yule lazima atakuwa na hisia. Hata hivyo, nataka kuelewa kwamba mimi mwanaume wako, hisia zangu zinatulizwa zaidi na wewe kuliko mwanamke yoyote yule. Na hata hivyo, nitajitahidi kuvunja miko yote na nitahakikisha tumbo lako linabeba uzao mwema kwa ajili yangu.
Kipenzi changu, mara zote huwa nakuambia kwamba nimekuchagua kwa sababu mapigo ya moyo wangu yanaenda sawa sawa na mapigo ya moyo wako, na nikuahidi tu kwamba nitajitahidi hatua zangu ziendane na ndoto zako kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Unajua, unanifanya niamini kwamba inawezekana kuzuia upepo mkali kwa kujenga ukuta tu imara. Lakini hata hivyo, nikiwa kama mwanaume siwezi nikajivunia kama nitashindwa kutimiza kila neno na kila ahadi ambayo mimi nakuahidi. Lakini mbali na yote, Kendi, nitahakikisha kila zuri na kila jema nitafanya kwa ajili yako.
Pingu zote tovishwa, ye peke ndo ajivue.
Kweli mwanamke ni kitu cha kuheshimu sana. Yaani kwako nimekupigia saluti. Mapenzi yako ni ya ajabu sana.
Ukitaka kujua mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Huwa yanahukumu na kutuachia maumivu. Mimi najua ipo siku tu ya mapenzi yatajulikana, lakini papa, ni kuahidi bado nitabaki kwa upande wako.
Mimi sina neno tena kwako.
Hayawani mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tovishwa, ye peke ndo ajivue, ingawa maumivu lipo jibu, mzigo wenitue.
Amina, inshallah. Ninakuamini kwa sababu ahadi zako kwangu ni kama maua, uchelewagi kuzitimiza. Hata hivyo kipenzi, muda umetutupa mkono, naomba tuwahi basi ili nirudi nipike.
Ni kweli muda umetutupa mkono, lakini napachukia sana ninapoenda, kwa sababu tukifika kule sidhani kama mimi na wewe tutakuwa na tabasamu kama ile ambayo tuko nalo hapa.
Baby, ushaanza. Naomba tuondoke, maana nikiamua kusikiliza hapa siku nzima itatuishia hapa hapa.
Nimempata nayenipenda, sio mrefu ni wakati, anawe usi wa kupendeza, sulisemaga before nisikusumbue wewe, kumbe so kipenda roho nyambafu nivue. Aya wanywa mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie.
Hivi ni kwa nini Pinki hapendi kujipa muda wa kujituliza na mimi? Unajua toka umefika hata dakika 20 hazijapita. Na kushangaa mimi kutoka kidogo tu narudi na kuta unajiandaa unataka kuondoka.
Wembe, unajua mimi ni mtoto wa kike, sio mimi. Yaani mapema nikichelewa kurudi nyumbani, oya, Kuna maswali nauliza mpaka nashindwa kuyajibu.
Lakini hiyo haiwezi kuwa sababu. Unajua mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke kwangu. Kuna muda nachoka, kuna muda Pinki mimi nahitaji faragha yako. Lakini kumbuka tunapokuwa tuna mahusiano kuna muda tunahitaji tu discuss, tuongee, tupange mipango. Sasa kama unakuwa hautulii na mimi kama hivyo, ni lini nitavipata mimi vitu vyote hivi?
Wembe, mimi napenda mtu mwelewa sana. Alafu labda nikwambie tu, kuna muda ukiona kitu unashindwa kukifuata, basi kisubiri kije chenyewe. Ila my dear, finally nahisi umepoteza.
Ni sawa, lakini usije ukasahau kwamba ujasiri wa mamba unaletwa na imara ya ngozi yake. Hata hivyo, usipende sana kuamini kwenye misemo ya wahenga, kwa sababu mimi na wewe wote tunaishi kwenye dunia hii yenye uhalisia. Nisikuchoshe. Mimi kuna muda natamani sana wewe uwe mwanamke kwangu, lakini sio mpenzi wa kawaida kama ulivyojizoeza. Ufike salama uendako.
Mwanzo siku za nikaungemwa kuniacha peke yangu nateseka, wenda ahadi ahadi zangu zikafanya mimi ukanichoka, au subila ya kondokondoka kunisubiri bado sijatoka. Umenifanya niachukie mapenzi, akweli mama ulivoondoka, mapenzi ndani do ano watu nimekipata pendalo kipenda mapenzi nimejaza ndoo mejaza ndoo anaogopa kumwacha yeah.
Bwana, mimi siona sababu ya kuchelewa bana.
Relax. Kuna unataka tuanzie wapi?
Mimi sasa hivi nina njaa kidogo.
Oh, papa, mimi nadhani hapo sina cha kupoteza. Nipe location tu soon nitakuwa hapo.
Ah, sawa, mimi ndo natoka sasa hivi, lakini pia nitakusubiri pale ambapo huwa tunakutana.
Okay, nakuja chapu.
Haya.
Aya, wana mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa.
Kenny. Mimi natoka. So nilitamani kama kuna chochote cha kuniambia, uniambie mapema. Ili utakapoondoka hapa usiondoke na maswali kichwani.
Unaenda wapi tena Chazi?
Mimi sio mtu wa kujielezea na sio mtu wa kuzungumzia kuhusu safari zangu. Tena naomba uchunge mipaka yako. Kama kuna swali lingine la kuniuliza tofauti na swali lako, niweke wazi.
Yaani mbona unaongea kama vile tuna ugomvi eh? Mimi sina kingine zaidi ya kwamba nimekuja hapa nikupikie. Sasa nimeenda huko sokoni nimechukua vitu ili iweje? Hmm? Na kwa nini unataka tuzungumzie kila kitu sasa hivi?
Kwa sababu baadaye kuna sehemu naenda na italazimu mimi kuzima simu, na kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu.
Kuna sehemu unaenda, utazima simu. Ni sehemu gani hiyo? Hivi Chazi, hem niambie, kazi yako imebadilika siku hizi au? Mbona sikuelewi lakini? Hivi Chazi unanichukuliaje? Au mimi ni nani kwako?
Na kuchukulia wewe ni mwanamke wa kawaida sana kwangu. Hem, sikia, hem nenda kwenu. Alafu nakuomba utakapokuwa umeondoka usahau kuniachia funguo juu ya mlango. Kwa heri.
Chazi, hauko serious. Chazi!
Tovishwa yepeke ndo ajivue, ingawa maumivu lipojibu mzigo wenitue.
Chazi!
Aya wana mapenzi niache, niache. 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 Mwanzo siku za nikaungemwa kuniacha peke yangu nateseka, wenda ahadi ahadi zangu zikafanya mimi ukanichoka, au subila ya kondokondoka kunisubiri bado sijatoka. Umenifanya niachukie mapenzi, akweli mama ulivoondoka, mapenzi ndani do.
Una nini? Mbona kama hauna furaha? Na nimeshindwa kabisa kuiona sura yako angavu.
Nini ambacho kinakusumbua kwenye akili yako?
Sijui hata nianzie wapi. Yaani Wembe, kuna watu wanakera, kuna watu wanaboa unajua. Unaweza hata ukajuta kwa nini umeingia kwenye maisha yao. Yaani mtu kama Chazi hastahili kabisa kupendwa na mtu kama mimi. Mimi nina moyo mdogo, yule hajui thamani ya upendo wala heshima ya hisia za mtu. Kaniuzi sana yani, kaniharibia siku.
Sasa wewe unajali nini ikiwa mimi nipo hapa kwa ajili yako? Mbona mara kadhaa nishakwambia kwamba wewe ni kama kipepeo mweupe ambaye unapaa katika anga safi. Miti, maua na hewa yenyewe vyote vinavutiwa na rangi yako. Alafu isitoshe, inatakiwa ujue kwamba si kwamba wewe sio chaguo, bali ni vile tu Chazi ni mjinga akashindwa kuelewa kwamba wewe ni kituo. Wewe ni wa thamani sana.
Maneno yako yameanza kunifariji na nimeanza kuipata amani ya moyo baada ya kukuona. Kiukweli wewe ni mwanaume na nusu. Mwanamke wako ana bahati sana. Anyway, hata hivyo nakaribia kuondoka zangu nyumbani. Shaboreka mimi.
Hicho ulichokiongea ni kitu cha muhimu sana na cha msingi. Huwezi amini, hapa nimetoka kuongea na Pinki muda sio mrefu. Kaniambia yeye mwenyewe anatoka. Sasa kama anatoka, ina maana mimi huku nitabaki mwenyewe na nitakuwa huru. Na nikikumbuka kabisa katika zile siku za kumbukumbu za miadi yetu ni leo. Sasa nadhania tunafanyaje?
Hivi kumbe tulikuwa na miadi leo? Yaani nimesahau kabisa na hivi Chazi kanivuruga. Sasa itakuwaje? Maana nimesahau hata kubeba nguo yenyewe ya kutokea.
Hauna haja ya kujali. Cha msingi hapo, wewe subiri subiri usitoke mapema. Pinki akishatoka tu, fungua mlango, ingia kama kwako. Alafu then tuta relax kwa 100%. Mimi and you.
Sawa, tukifuma siku hiyo kesi utajibu wewe.
Usijali.
Nimempata anayenipenda, sio mrefu ni wakati, anawe usi wa kupendeza. Sulisemaga before nisikusumbue wewe, kumbe so kipenda roho nyambafu nivue. Aya, wana mapenzi alifanya niyachukie.
Lakini baby, mimi kuna kitu kinanichanganya sana. Unajua hatuwezi kuzunguka mbuyu kwa furaha ya muda mfupi. Mimi sihitaji tena wewe uwe mchepuko kwangu, na mimi sihitaji mimi niwe mchepuko kwako. Nahitaji uhuru, tena nahitaji uhuru wa 100% kwako.
Asa Chazi, mimi nitaanzia wapi kumalizana na Wembe? Hmm? Unajua hichi kitu ndo kinaniumiza mimi kichwa, yani kwa sababu unafikiria sana, alafu unachokitaka sio kila mtu anaweza kukifanya, sio rahisi kabisa, ni ngumu na mazingira pia hayaturuhusu.
Mazingira gani?
Usijisaulishe kwamba unapoishi wewe ndo anapoishi Wembe, alafu una mpenzi wako pia, kumbuka eh? Tutaleta picha gani? Alafu nini kitatokea baada ya hapo? Umewaza?
Wewe unanidanganya.
Mpige huu.
Unataka unishinde Wembe.
Geuka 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 geuka, usiondoke. Ah ah, nawe ushakuwa kama
Niache bana.
tulia basi kwanza. Ah, angalia mpaka mtu akimbia. Mambo gani haya? Huyu hapa. Eh, ameshakufa.
Acha mimi nimuue sasa. Wewe unalijua afu unataka kunishinda muda wote.
Ah, kimbilia kimbilia pale, kimbilia kwanza pale. Bonyeza hapo, bonyeza hapo.
Si kama hivi. Sasa na nakwambia hivi, leo lazima nikupige tano. Sasa mbona umeduaa unanishangaa tena?
Unajua Kendi, mimi najiuliza sana. Hivi ingekuwaje kama maji, milima na hewa vingekuwa vipo, sisi tungekuwa wapi? Lakini isitoshe, kama makosa angekuwa sio sehemu ya maisha, ni lini ambapo mimi ningegundua kwamba duniani kuna mwanamke ambaye anaweza kunipa faraja kama wewe?
Nilitaka nishangae kama leo tutamaliza kimya kimya bila hii misemo yako. Ni nini kimekufanya uongee hayo yote?
Alafu sidhani kwamba Kendi anaweza akawa chanzo cha mimi kunizuia katika mambo yangu. Eh? Tafadhali naomba uelewe moyo wangu.
Babe, kama unanihakikishia kweli unachokiongea utaenda kukifanya, mimi wallahi wallahi babe, leo hiyo naenda kumalizana na wewe kabisa kabisa. Alafu sasa wewe endelea taratibu za mapenzi yetu.
Hapo sasa umenifanya mpaka tabasamu langu limerudi tena. Mpaka umenifanya mpaka anazidi kucheka. Cheers.
Ah, kula sasa, uache kuongea. Unajua sasa hivi ni yako eh?
Sawa. Nakupenda sana.
Ni sifa zako tu. Unajua sisi binadamu hakuna mkamilifu. Lakini mimi ninachokijua kwamba madhaifu yako ndo password kwangu. Si kwamba nachukia madhaifu yako, hapana. Bali ninachokijua mimi ni kwamba naendelea kukupenda hata kama utakuwa umeniuzi. Na mara nyingi huwaga natamani kuendelea kukuona hata kama kukiwa kuna kiza. Kuna muda nafika mbali mpaka natamani kabisa kama tukishindwa kufa pamoja, basi tufike uzeeni pamoja.
Kipenzi changu, wewe unajua kabisa kwamba moyo wangu nimeshauzika kwako. Na kusema ukweli, sijawahi kujutia huu muda ninaospendi na wewe. Zaidi sana najiona mwanamke mwenye bahati na furaha duniani.
Mimi nadhani kila mtu yuko sahihi, hata kama utakuwa unakosea. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu anafanya kile kitu ambacho kipo ndani ya wazo lake, kipo ndani ya mafikirio yake. Ni kama hivi sisi hapa. Wewe una mahusiano yako na mimi nina mahusiano yangu. Mimi ninachepuka kwenye mahusiano yangu na wewe unachepuka. Sasa nawaza sana. Sijui siku ambayo tutakuja tutafumwa, sijui itakuwaje.
Mimi nafikiri hilo swali ujiulize mwenyewe na ulipatie majibu kama kiongozi, kama mwanaume au tuseme kama baba wa familia yenye furaha hapo baadaye. Lakini pia naona sio kila mwanzo unapaswa kuwa mzuri kwa upande wangu, lakini anyway, tumeongea muda mrefu. Mimi nafikiria ni muda wangu wa kuondoka. Usinikatalie, tumekaa muda mrefu.
Mimi ni nani nikupinge? Lakini na ombi moja tu. Kabla hujaenda nyumbani, njoo tupitie cafe tupate chochote kitu.
Basi sawa, hakuna shida.
Pokea simu nikueleze, nimempata naye nipenda, sio mrefu ni wakati, anawe usi wa kupendeza. Sulisemaga before nisikusumbue wewe, kumbe so kipenda roho nyambafu nivue. Aya wana mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie.
Yaani muda wote najua kwamba uko nyumbani, cha kustajabisha na kuja kuona hapa.
Labda wewe ndio uniambie Chazi. Hapa ndio ofisini kwako eh?
Eh? Ambapo umetoka kuniambia kwamba utazima simu. Na huyu ndio bosi wako, si ndio?
Acha dharau. Tena chunga mdomo wako.
Mimi sina neno. Wembe, mimi nafikiri tukatafute sehemu nyingine ya kupata chochote kitu, kwa sababu haya mazingira sidhani kama atatupatia chochote cha kupitisha kwenye koo letu.
Mimi nadhani tufanye hivyo kwa sababu hii sehemu sio tulivu.
Wembe, haujaniona? Unajifanya kipofu eh? Wana mengine bwana. Kweli hauna mbele na nyuma nako mtihani.
Kiukweli mimi sina jibu la kukujibu, kwa sababu hapa nilipo nina njaa na sijala. Ila Pinki, usijali, mimi siwezi nikakuzuia. Kama unataka kulopoka wewe lopoka tu. Ila niache kwanza nikale, nipate nguvu ili nijue kesho naanza vipi maisha yangu mapya.
Unamaanisha nini kusema maisha mapya?
Ukitaka kujua namaanisha nini, nifuatilie kwa ukaribu sana vitendo vyangu. Alafu ndipo utaelewa ninamaanisha nini kwenye maisha yangu mapya. Kwa sababu sehemu ambayo mimi nimedondokea ndio sehemu ambayo mimi nastahili.
Haya wana mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tovishwa, ye peke ndo ajivue. Ingawa maumivu lipojibu, mzigo wenitue. Haya wana mapenzi niache, niache. Haya wana mapenzi niache, niache. Haya wana mapenzi niache, niache. Haya wana mapenzi niache, niache.
Mpenzi wangu, mbona majibu ni mazuri kwa upande wetu eh? Lakini kipindi tu wewe umeona hayo majibu umebadilika. Kiukweli mimi nakuona kabisa hauko sawa. Unaweza ukaniambia una shida gani?
Huwezi jua undani wa mambo. Toka nijue na mimba, ndoto zangu zote zimekufa.
Ah, wewe wasiwasi wa nini kipenzi changu eh? Hilo swala wewe lisikufanya wewe ukawa na pressure hivyo. Mimi nitachukua majukumu yangu kama baba na nitamhudumia mwanangu ipasavyo. Sawa kipenzi?
Ni kweli kama baba uko tayari kutimiza majukumu yako. Je, umefikiria kama mama yuko tayari?
Sasa unataka uondoke unaenda wapi eh? Mbona na umeniacha na maswali?
Uko sawa. Nataka niende nyumbani nikapumzike, nipumzishe akili. Maana naona hii mimba sikutegemea kuwa na mimba kwa sasa.
Sawa, siwezi kukubembeleza ubaki. Ila kwa kuwa ushajijua kwamba ni mjamzito, mimi nakuacha uende.
Please Charles, sijisikii kuongea naye kabisa, naomba nipite.
Mpenzi wangu,
Mpenzi wako ni yule mtu ambaye unaweza ukazihisi hisia ukiwa naye. Mimi naye ni vitu vile tofauti. I never feel you as my love. So please, naomba nipite.
Najua yote ni kwa sababu ya tukio lililotokea jana. Baby, please. I'm sorry. Alafu mimi hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea mimi na Pinki. Na pia sihitaji kukumbuka chochote ambacho kimetokea jana. Ila nahitaji kuuziba ufa.
Kwa mimi na wewe.
Tatizo lako Chazi ni mwanaume ambaye hauwezagi kujiongeza. Sawa? Labda nikukumbushe kitu. Yaani hata yule aliyeonja chakula kikiwa jikoni bado anahesabika kama mtu ambaye ameshakula tayari. Halafu kingine, mimi sio mwanamke wa kujenga ufa. Mimi nabomoa ukuta na ujenga upya. Tumeelewana? Naomba nipite.
Unajua mimi nashangaa sana kwa nini unakuwa na hasira. Ingalia kuwa wewe jana tu nimekukuta uko na wembe. Hasira za nini sasa?
Ndiyo, huyo wembe ndio ukuta ambao ninaweza kuujenga kwa gharama yoyote ile, kwa sababu umeshindwa kuhimili hisia za kimwili. Eh? Ungewezaje kuendesha familia? Mm? Wembe ana kila sababu ya kuwa mwanaume wangu. Ananiheshimu, ananipenda na ananijali.
Okay. Kitu ambacho ningependa kukuambia ni kitu kimoja. Mimi pale nahama. So nilikuwa nahitaji nitakapohamia upafahamu.
Excuse me. Eh? Nijue unapohamia ili nisaidie nini? Nisikilize. Matawi ya mti wako hayanivutii kwa sababu hayana maua mazuri wala hewa safi ya kunivutia. Kwa hiyo sihitaji hata kupajua nyumbani kwako Chazi.
Kendi, kwa unahitaji kuniambia kwamba mwisho wa hisia ndo mwanzo wa matatizo.
Nikwambie kitu. Wakati nazaliwa sikuwa na kumbukumbu zako na ninaenda kuanza maisha yangu bila uwepo wako. Tumeelewana?
Mwanzo siku za nikaungemwa kuniacha peke yangu nateseka, wenda hadi ahadi zangu zikafanya mimi ukanichoka, au subila ya kondokondoka kunisubiri bado sijatoka. Umenifanya niyachukie mapenzi, akweli mama ulivoondoka. Mapenzi ndani do ano watu nimekipata pendalo kipenda mapenzi nimejaza ndo mejaza ndo anaogopa kumwacha yeah. Umemaliza hadisi hadisi kama sungula na fisi na fisi, nikikumbuka makisi makisi kwangu una nafasi tena. Tumemaliza hadisi hadisi kama sungula na fisi na fisi, nikikumbuka makisi makisi kwangu una nafasi yeah.
Aya, wana mapenzi alifanya niyachukie.
Samahani kwa uwepo wangu, wala hata sikutaka kuwa hapa na hata sitaki kukuona tena.
Pinki, kwani maneno yote hayo ambayo umeongea ndo salamu? Kwa nini usiseme hata mzima wewe?
Sina shida na salama ya mwanaume kama wewe. Uliona ubuyu wa kutoshi ukaenda kulamba asali, sio?
Sikiza nikwambie kitu kimoja mwanamke, wewe unanishangaza. Unajua nyinyi wanawake mko aina hizo mbili. Kuna wanawake kama wewe ambao mkiwa kwenye mahusiano nyinyi kwenu sex ndio kipaumbele. Na mnasahau kabisa ni kutengeneza mapenzi ambayo ndio yanaleta mapenzi yenyewe. Lakini pia kuna wanawake aina nyingine wako tofauti kabisa na wewe. Wao kwao kipaumbele chao ni amani, uwekezaji, kujituma na sex kwao ni jambo la ziada kabisa. So natamani uelewe tofauti wenu, hapo ndipo utaelewa nilichokichagua.
Nahisi sina hata muda wa kupoteza hapa. Nikuja kuchukua tu vitu vyangu vilivyobakia niondoke zangu.
Mimi wala sikuzuii. Ila Pink, una uhuru wa kuchagua. Lakini chochote ambacho unakichagua kina matokeo ambayo huwezi kuyaepuka.
Tumemaliza hadisi hadisi kama sungula na fisi na fisi, nikikumbuka makisi makisi kwangu una nafasi tena. Tumemaliza hadisi hadisi kama sungula na fisi na fisi, nikikumbuka makisi.
Sikia, matokeo ni matokeo tu. Alafu kati yangu mimi na wewe, kila mtu apata furaha tu ya maisha yake na furaha ndani ya moyo wake. Na nimekaa nawe muda mrefu Wembe, kiukweli nisiwe mnafiki, sijai kuona hisia kwangu kwenye macho yako. Bye.
Amina, ni kipi ambacho umesahau katika maisha yangu?
Sijaja hapa kuendelea pale tulipoishia. Nimekuja hapa nijue hatima ya huyu mtoto.
Mtoto? Mtoto yupi? Una mimba Amina?
Nilipopima sikutaka kuamini kuwa mimi ni mjamzito. Nikarudia tena mara ya pili. Ndio nakuja kuamini kuwa mimi ni mjamzito.
Sawa. Mimi unakuja kuniambia kama nani? Mimi na wewe Amina tulishaachana. Hatuna mkataba wowote tena mimi na wewe. Mimi sio mwanaume mpumbavu wala mjinga. Umekosea kurudi kwenye maisha yangu. Na usipoangalia kuhusu hiyo mimba yako, nitakufanya kitu kibaya sana. Na ipo siku nitakupiga mashuti ya tumbo ili uelewe kwamba sikutaki na huo uchafu wako.
Acha mambo ya kitoto na ujiandae kuitwa baba.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Ndugu yangu vipi? Mbona meseji kibao, simu kibao, alafu unaonekana kabisa hauna furaha. Shida nini?
Wewe acha tu Wembe. Yaani huwezi amini kaka. Yaani hakuna siku ambayo nilikuwa natakiwa niwe na furaha kama siku ya leo. Ila najikuta mwili wangu unasikia baridi. Ni siwezi mpaka kujielezea. Huwezi amini. Tumepima ujauzito na Amina na mimba anayo.
Mbona hilo ni jambo jema. Sasa nini ambacho kimekufanya wewe ukafa ganzi?
Toka Amina amejijua ni mjamzito, amebadilika kabisa. Yaani naona kabisa hata uso wake hauna furaha. Kidogo at least angeonyesha hata tabasamu.
Kama angekuonyesha tabasamu lake hilo ambalo unalitaka na hiyo furaha yake, wewe ungeweza kuibeba?
Hi baby. Mambo Shem.
Poa.
I miss you.
I miss you too. Hata hivyo nilitegemea kwamba utachelewa, sikutegemea kama ungefika faster kiasi hiki.
Come on baby. Mwanamke akimpenda mwanaume anawekeza hisia zake na anahakikisha anazilinda hisia zake kwa utii na kwa heshima. So, why may I be late? Hmm?
Unamaanisha nini kwenye hilo?
Anamaanisha anakupenda, hawezi kuchelewa kwa sababu wewe ni ubavu wake. Si ndio Shem?
Kidogo hapo umeanza kukaribia ukweli.
Mnapenda kuteteana yenyewe.
Hamna, shemeji yangu amenielewa.
Umemuelewa kweli?
Amempitisha.
Eh. Ah, sawa, sio.
Karibu kipenzi changu.
Asante.
Na umefika muda mzuri kweli, kwa sababu kichwani kwangu nilikuwa nakuwaza wewe tu.
Jambo jema. Lakini leo siku yangu imekuwa ndefu sana. Na najiuliza sijui naanzia wapi kukueleza ukweli.
Wewe usio na wasiwasi, kwa sababu usiponieleza mimi utamueleza nani mwingine? Mimi nipo tayari kukusikiliza. Wewe niambie tu, usijali.
Unajua nini Katope? Mimi nakumbuka mahusiano yetu yalipoanza. Na nakumbuka pia Charles ndo mwanaume wangu wa mwisho. Na kuachana kwangu mimi na Charles sababu ilikuwa ni mahusiano yangu mimi na wewe, na inawezekana hii mimba.
Wewe naomba unisikilize. Ninachokijua mimi kwamba hiyo mimba ni ya kwangu mimi. Ninachokiamini mimi na ninachokisubiri ni kuja kutarajia mimi kuja kuitwa baba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu vingine mimi sitaki kuvisikia.
Haya wana mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tuvishwa, ye peke ndo ajivue. Ingawa maumivu lipo jibu, mzigo we nitue.
Pinki, kiukweli umekuwa mwema sana katika maisha yangu na umekuwa faraja kubwa sana kwa kila ninachokifanya katika maisha yangu. Naweza nikasema kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu.
Chazi, najua hilo, ila nataka tu unipe sababu za wewe kukataa mimi jana kuja kwako only.
Jana nilikuwa na msongo wa mawazo, Unajua nikwambie kitu, hakuna kitu kigumu kama kuamua kati ya mtoto na mahusiano.
Unamaanisha nini? Eh? Nini? Mtoto na mimi wapi na wapi?
Pinki, huwezi kuelewa uzito wa kiza mpaka pale utakapopoteza tumaini la mwanga.
Na unataka kuniaminisha kwamba kumbe unabadilika kirahisi hivi?
Nenda home, nikija tutazungumza vizuri.
Sihitaji mazungumzo. Ninachotaka kujua mwanangu ana baba au, na hii mimba umeikubali au?
Nimekuambia nenda home, nikija tuzungumza vizuri.
Home, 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 home wapi? Sikia, huyu nani?
Na wewe naomba utulie. Au maswali sio ya kuniuliza hapa. Tutafuta nafasi nzuri ya kuzungumza mimi na wewe mpenzi wangu.
Vipi? Unamwangalia hapo nani?
Kuangalia wewe, mimi kama mwanamke wa Chazi.
Kwanza umejiona vizuri? Unaweza kukaa na Chazi, serious?
Anaweza kuwa na mwanamke kama mimi. Ulitaka awe na mwanamke kama nani?
Wewe, sikiza kwa kitu kimoja. Mimi naweza kufanya kitu chochote muda wote.
Utanifanya nini?
Na usubiri, sikiza nikwambie kitu kimoja, na ufanye chochote.
Tulieni basi. Tulieni basi. Nini?
Chazi niache.
Utanifanya nini wewe?
Nimuoneshe watu jinsi gani nafanya. Alafu kaa mbali na mwanamke. Chazi niache, nimuoneshe.
Mnataka kupigana? Mnataka kupigana?
Sio kupigana, nataka kumpiga na nakupiga kweli.
Basi piganeni, piganeni basi, piganeni.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Na ukae mbali na mwanaume wangu, sitaki, sijui unanielewa. Mpuuzi wewe. Kiangalie kwanza. Chazi, Chazi, Chazi my foot.
Kendi kipenzi changu, unajua nimekuwa na shauku kubwa sana ya kueleza jambo hili. Unajua kwenye dunia hii kila mwanaume anatamani sana kuwa na mwanamke wa peke yake.
Najua unapenda upendeleo wa heshima kama mwanaume, na ndio maana wakati mwingine nikiwa sina furaha, uwepo wako unakuwa ndio furaha yenyewe. Nisamehe kwa kuchelewa kuingia kwenye himaya ya maisha yako, kwa sababu nimegundua ni mwanaume wa kweli sana.
Nafurahi sana umekuwa mwepesi sana kunielewa Kendi. Hata hivyo mimi sitamani kabisa tukute yanayowakuta watu wengine huko nje. Unajua wewe ni zaidi ya ndoto na pumzi ya uhai kwangu. Hata ukinishika mikono yangu sasa hivi utaikuta bado na kumbukumbu ya hisia zako. Na kizuri zaidi mimi ninachokipenda kutoka kwako, wewe ni mwanamke ambaye tukikaa tukijadili ndoto zetu, tunajadili kama watoto. Lakini wakati wa kuzitimiza ndoto zetu, tunazitimiza kwa upana mkubwa sana. Hivyo basi, naomba nikuombe jambo moja tu. Naomba mahusiano yetu yawe na mipaka. Mipaka ya kimwili na kihisia. Yaani umjue ni nani ambaye unampenda na umjue ni nani ambaye haumpendi. Hapo ni rahisi kujua ni nani unamtaka na ni nani haumtaki. Mimi nadhani hilo swala litasababisha mimi na wewe tudumu muda mrefu zaidi.
Maneno yako yameniwia ugumu wa kuelewa kwamba unalenga nini haswa, lakini mimi sio mwanamke wa kila mmoja, na naomba ujue kwamba wewe ni mwanaume wa joto langu, na hisia zangu haziwezi kuchezewa na kila mtu. Hata huyo Chazi ambaye unamjua hajawahi kunijua kwa upana huo. Yaani sidhani kama unaweza ukanielewa maana yangu, lakini lengo mimi ilikuwa nipate mwanaume wa kweli na ambaye atanipenda kweli. Kwa hiyo mimi na Chazi tuliishia kwenye kisses na hug tu.
Nakuhitaji sana kwenye maisha yangu mstari wa mbele. Na nataka familia yangu iwe familia yako. Na kingine Kendi, mimi sitamani tuishie pale kwenye shida. Wala sitamani tuishie pale kwenye manyanyaso na masimango ya wanadamu. Wala mimi sitamani tuishie kule ambako kuna matatizo na maradhi. Bali mimi na wewe nataka tufike mbali, sehemu ambayo kumbukumbu zangu mimi na wewe zitabaki katika anga lisilo na mwisho. Kwa sababu I choose you my love.
I choose you too, baby. Na nimekukabidhi kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani mimi ni miliki halali ya maisha yako.
Pokea simu nikueleze, nimempata naye nipenda, sio mrefu ni wakati, anawe usi wa kupendeza. Sulisemaga before nisikusumbue wewe, kumbe so kipenda roho nyambafu nivue. Aya wana mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tuvishwa, ye peke ndo ajivue.
Amina, mbona nasikia harufu ya pombe? Umelewa wewe?
Ndiyo, ni kweli nimelewa. Nimeboost kidogo tu, imradi nipate ujasiri vizuri.
Ujasiri wa nini Amina?
Ujasiri wa kukwambia kwamba hii mimba si yako. Na mara ya mwisho mimi na wewe Chazi alitukuta tunafanya mapenzi hotelini, lakini kabla yako siku ile nishawahi kulala na Chazi, na yeye ndo ilikuwa siku ya hatari.
Kwani siku ya hatari ndo mimba?
Mimi na wewe mahusiano yetu yana mwezi na nusu, lakini hii mimba ina miezi 2. Kwa hiyo hapo ndo ninapopata uhakika hii mimba si yako.
Sawa, nimekubali kupoteza na nimekubali kila kitu. Na hata hivyo nakuona kabisa kwamba mguu wako nje, mguu wako ndani. Naona tu kabisa haupo na mimi. Sasa nikikutazama kwa mbali nakuona kabisa wewe hauna malengo na mimi.
Hapana, mbona kwenye mahusiano yako nilikuwa mwaminifu tu, lakini mimi ni mwanamke, siwezi kumpa baba mtoto si wake, na ndo maana nimeamua kuwa mwazi mapema katope.
Sasa utalea mwenyewe mtoto?
Siwezi kulea huyo mtoto, nitampeleka kwa baba yake.
Haya wana mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tuvishwa, ye peke ndo ajivue. Ingawa maumivu lipojibu, mzigo wenitue. Haya wana mapenzi niache.
Pinki, punguza hasira bana. Yule pale mimi ni ex wangu na hakuna kitu ambacho ninachokijua chochote kile kuhusu yule mwanamke.
Sikia wewe, usinifanye mimi mjinga na usiniambie chochote na usinijibu chochote.
Usiwe na hasira kiasi hicho. Unajua kabisa kwamba wewe ndio mwanamke wangu. Maex tu wanataka kuja kuniharibia. Wanajua kabisa kwamba mimi niko na wewe kwa sasa hivi. Lakini mimi ndo mwanaume ambaye ninayekupenda wewe na ninakupenda.
Chazi, yule mwanamke ana mimba yako, alafu amekuganda, hataki kusikia kitu chochote kuhusu wewe. Alafu alikuwa ananiangalia kwa dharau sana. Ulifanya kitu gani? Eh? Ulifanya kitu gani? Uje mimi sikuelewe. Sikuelewi kabisa.
Naomba twende nyumbani tukakae. Unywe maji kwanza, utulie, ule chakula. Baada ya hapo utulize akili, tuongee vizuri.
Nyumbani, nyumbani. Jana ulikuwa hutaki nije kwako, leo ndo niende kwako.
Mpenzi wangu, jana ni jana na leo ni leo. Natamani twende nyumbani nikakutoe hiyo hasira iliyokaa katika uso wako.
Sasa ole wako nisifurahi, na ole wako ushindwe kuitoa hii hasira yangu. Nitakuwa na hasira mara mbili ya hapa.
Usijali, mimi ndo daktari wa hasira zako na nakuahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Nakupenda Pinki.
Karibu, nakuja. Shem. Karibu.
Ah, asante. Habari za hapa?
Salama tu.
Ah, vipi? Wembe nimekuta?
Ndiyo, umemkuta, ila kuna kazi anafanya. Subiri nimpe taarifa ya uwepo wako.
Okay, sawa. Nitamsubiri.
Hakuna shida. Karibu.
Ah, asante.
Vipi ndugu yangu?
Salama tu kaka, japo sio sana.
Shida ni?
Ni yale yale tu ndugu yangu. Amina, huwezi amini kaka, Amina kanihakikishia leo kwa masikio yangu mawili nimesikia. Ananiambia kabisa mimi ule ujauzito mimi sihusikii nao kabisa. Yaani najikuta kichwa changu kinaniuma, mbele naona kiza, sioni chochote na sitaki kusikia kabisa swala la mapenzi.
Mimi hilo nalijua. Kwa sababu nimewaona pale babani walivyokuwa wanazozana na jirani yangu kuhusiana na hiyo mimba.
Kumbe kuna vitu vingi ambavyo mimi sivijui eh. Kiukweli kaka, sasa hivi mimi nimeshakubali kushindwa sasa.
Karibu maji shemeji.
Kaka, kwa upande wangu mimi sasa hivi ni bora niendelee kubaki single aisee. Masuala ya mapenzi mimi sitaki tena.
Mimi ninacho cha kukuambia. Unajua brother, kwenye haya maisha ukitaka kumjua mwanamke ambaye mnaweza mkatafuta naye maisha pamoja, unamwangalia tu kwenye zile nyakati ngumu ambazo mnazisolve pamoja. Anaweza kuvumilia, anaweza kuhimili. Je, kamba ya mstari wa mapenzi yako anaweza kaendelea kuishikilia hata kama ukiwa na hali ngumu? Mimi nadhani ukitumia kigezo hicho unaweza ukapata kitu kizuri sana na ukapata mwanamke mzuri kabisa aliyenyooka.
Lakini pia Shem, ningekushauri kama kuna uwezekano ungepanda mbegu nyingine. Kwa nini nakuambia hivyo? Kwa sababu mwanamke hawezi kukata tamaa juu ya mtoto wake kwa baba wa mtoto huyo. Sasa hii itakuletea wewe shida baadaye.
Shemeji, mimi ni mwanaume jasiri. Ni kwa sababu nilipokea mimba ya Amina na nikakubali kuilea kwa mikono miwili kama baba. Lakini kwa kuwa yeye kaipeleka kwa mwanaume mwingine, mimi nimekubali. Na sitaki tena kusikia masuala ya mimba. Na sitaki tena kusikia masuala ya mapenzi.
Uko sahihi na unafanya maamuzi vizuri kabisa, kwa sababu sisi sote tuko upande wako. Hata hivyo brother, mimi nisikufiche kwa chochote, kwa lolote na popote ambapo mimi nitakuwa na wewe, nitakupa bega langu na tutaishi kama ndugu.
Mimi nikupe tu pole shemeji. Lakini naona ni muda wa kuandaa chakula cha jioni, na tafadhali naomba usiondoke kabla hujala chakula changu.
We shemeji, kwenye swala la kula tena nitasubiri mpaka saa 9 za usiku. Ni mradi tu nile, kwa sababu kichwa changu hakiko sawa. Au unasemaje wewe?
Hivyo hivyo. Sasa nikwambie kitu. Fanya chapu basi. Unajua.
Sawa.
Pokea simu nikueleze, nimempata naye nipenda, sio mrefu ni wakati, anawe usi wa kupendeza. Sulisemaga before nisikusumbue wewe, kumbe so kipenda roho nyambafu nivue. Aya wana mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tuvishwa, ye peke ndo ajivue. Ingawa maumivu lipojibu, mzigo wenitue. Aya wana mapenzi niache, niache. Aya wana mapenzi niache,